RUNALI kwa msimu tumenunua lori la tani 20 kwa ajili ya kuingia kwenye usafirishaji wa mazao yetu, lakini pia hata pembejeo zinavyokuja.
Wanasema ushirika pamoja tujenge uchumi, lakini wanasema ushirika ni biashara. Ushirika ni biashara.
Karibu Nane Nane ukanda wa Kusini, karibu Ngongo, karibu katika banda la chama kikuu cha ushirika RUNALI. Sisi ni watoa huduma bora za ushirika katika wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale. Huduma zetu ni kama ifuatavyo: tupo kumhudumia mkulima na wadau wote wa kilimo, sio tu kutafuta masoko, kuuza na kuwalipa kwa wakati. Tupo kumwongezea thamani ya jasho lake awapo shambani.
RUNALI pia kimejikita pia kuweka uwekezaji kwa ajili ya kujipatia mapato ya ndani, kwa sababu tumeona namna ya vyama tunavyopata changamoto pindi mazao yanapokuwa na shida kwa ajili ya kutegemea ushuru wa mazao. Kati ya mikakati hiyo ya kuweka uwekezaji ambao na sisi tutakuwa na vyanzo vya mapato, RUNALI tumeanzisha kiwanda kidogo cha kukamua mafuta ya mbegu za mafuta kama ufuta, karanga pamoja na alizeti. Kiwanda hiki tunashukuru tumefungua msimu wa mwaka huu 24, na ufunguzi huo ulifanywa na kiongozi wetu mtendaji mkuu wa vyama vya ushirika Tanzania, Mheshimiwa Benson Ndiege. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuchakata aidha kukamua mafuta, mbegu za mafuta kwa siku zaidi ya kilo 9,000, maanisha tani 9. Lakini pia kiwanda hiki pia tumeona tuongezee thamani kwa ajili ya mbegu za mafuta, kwani tukizingatia hapa Tanzania tuna uhaba wa mafuta ya kula, na sisi kwa upande wa mkoa wa Lindi na hususan kwenye chama chetu kikuu cha RUNALI, wakulima wengi wamejikita zaidi kuhakikisha wanaongeza mazao mengine ya kimkakati ya biashara kama ilivyo ufuta, karanga, lakini pia na alizeti. Kwa hiyo sasa ili tuongeze thamani mazao yetu, na sisi tumejikita kuanzisha hiki kiwanda. Lakini hatukuishia hapo, sisi kama RUNALI tumeongeza ufanisi zaidi hususan kwenye uanzishaji wa miradi mbalimbali ya kuongeza kipato. Tumeanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza vitabu. Tunajua tunaenda kwenye digitali, lakini bado mahitaji ya makaratasi yatakuwepo. Kwa hiki kiwanda pia tunarahisisha pia gharama ndogo ya vyama vyetu vya AMCOS kuhakikisha tunawapa huduma kwa gharama ndogo kwa hii mashine ya kuchakata vitabu. Lakini pia sisi kama RUNALI kwa msimu tumenunua lori la tani 20 kwa ajili ya kuingia kwenye usafirishaji wa mazao yetu, lakini pia hata pembejeo zinavyokuja tuweze kusafirisha wenyewe. Lakini kwa mikakati ijayo sisi kama RUNALI kwenye upande wa usafirishaji tumejipanga, tumeongea na benki ya TIDB kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda kukopa mkopo wa bilioni 1 milioni 500 kwa ajili ya kupata lori 7 zenye uwezo wa kupakia kila lori moja kilo 20,000, yani tani 20. Hii inamaanisha tunaenda kuongeza pia upatikanaji wa vyanzo vingine vya mapato, kwani usafirishaji tumeona vyama vingi tunavyo, lakini pia na sisi kama RUNALI tukiungana kwa pamoja tutaenda kupunguza gharama ya usafirishaji kule kwenye vyama vyetu vya msingi ili kuleta kwenye maghala makuu hayo mazao. Kwani ukiangalia tunalipa mabilioni ya fedha kuwapa wadau wengine wa nje. Kwa hiyo na sisi kama wanaushirika tumeona hizi fedha ziingie kwenye ushirika sisi wenyewe, tukizingatia vyama vyetu 106 na tukiunganisha na sisi kama RUNALI tuna uwezo kabisa wa kufanya hii biashara ya usafirishaji sisi wenyewe kama wanaushirika.
Pia chama chetu kwa sasa tumejikita sana kwenye kuhamasisha vyama kutokana, ukirifaa kwenye kauli mbiu yetu ya ushirika, wanasema ushirika pamoja tujenge uchumi, lakini wanasema ushirika ni biashara. Ushirika ni biashara. Kwa hiyo tukijikita kwenye hii kauli mbiu ya ushirika ni biashara, sasa hivi tupo kwenye kuhamasisha vyama kuweza kujiendesha kibiashara.
Na ili kuonyesha mfano, sisi kama chama mama cha RUNALI kwa sasa tuna mpango wa kujikita moja kwa moja kwenye shughuli za biashara ya usafirishaji wa mazao. Tumekaa tumeliona gap, tumekaa tumeiona fursa kwenye usafirishaji.
Katika kuboresha huduma zetu, tunazo rasilimali mbalimbali ikiwemo watumishi, majengo kama vile ofisi na maghala makubwa yenye uwezo wa kuchukua maelfu ya tani, nyenzo za usafiri kama magari madogo na yale makubwa kwa ajili ya mizigo.
Chama kikuu RUNALI kina idadi ya wanachama 106. Ruangwa kuna vyama wanachama 27, Nachingwea vyama wanachama 39 na Liwale vyama wanachama 40 na kufanya vyama 106. Chama chetu kina wajumbe 9, lakini wajumbe hawa wametokana na jiografia ya chama. Ruangwa wanatoka wajumbe watatu, Nachingwea pia kuna wajumbe watatu na Liwale kuna wajumbe wa bodi watatu. Kwa hiyo na kufanya jumla ya wajumbe 9. Lakini chama chetu kina management, inamaanisha watendaji zaidi ya watendaji 20, lakini vibarua pia tunao takriban kama watano. Kwa hiyo na kufanya jumla ya watendaji 25. Lakini chama chetu pia, chama kikuu cha ushirika RUNALI, kina miradi mbalimbali tangia 2018, tangia usajili kilivyopata. Miradi imejikita kwa maeneo tofauti tofauti. Kwa upande wa Nachingwea, kwanza chama kilivyoanzishwa kilijenga ofisi kama makao makuu, lakini pia kwa upande wa Ruangwa kulikuwa na changamoto ya ukusanyaji wa mazao ya wakulima. Kwa hiyo tukaanzisha mradi wa kujenga ghala kubwa yenye uwezo wa kukusanya takribani tani 10,000 za mazao. Kwa hiyo ghala lipo kule Ruangwa. Lakini pia kwa halmashauri zetu tatu tulikuwa na changamoto ya malipo. Kwa hiyo tulikuwa mwanzo kabisa tunalipa kupitia mkosi zetu, lakini maboresho yalivyokuja hususan kuhakikisha wakulima wanalipa kwa wakati. Kwa hiyo tukaanzisha vituo vya malipo kwa upande wa chama kikuu RUNALI. Vituo hivyo tumejenga kwenye halmashauri zetu zote tatu, tukianza na hapa Nachingwea kipo kituo cha malipo, na kule Liwale pia kituo cha malipo kipo, lakini kule Ruangwa mwaka jana kimeisha pia kituo cha malipo. Kwa hiyo na kufanya jumla ya vituo vya malipo vitatu. Hivi vituo vinarahisisha malipo kwa kuhakikisha makatibu wa AMCOS pamoja na maafisa ushirika wetu wanaanza kuchakata kuhakiki akaunti za wakulima, lakini pia na malipo na stahiki zao na kutufikishia sisi RUNALI na kulipa moja kwa moja kwa mkulima. Lakini pia kwenye maeneo yetu haya ya Nachingwea na Liwale tulijenga maghala madogo kwa ajili ya kuhifadhia viuatilifu pamoja na vifungashio, kwa sababu pia vyama vya ushirika tunasaidia pia kusambaza pembejeo kwa wakulima wetu.
Wakulima na wanachama wetu wanaupenda ushirika kwa sababu ni biashara, lakini pia kwa sababu ni umoja unaojenga uchumi.
Lakini tumekuwa na changamoto nyingi sana inapofikia labda vyama vyetu vinaanza msimu, unakuta huenda wameishiwa na salio la kuendesha vyama. Lakini pia kama hivi kwenye huku kwenye kukopeshana huku sasa tumeona na tulikaa kwa pamoja kupitia mkutano mkuu wetu huu wa saba ambao tumeufanya mwezi wa 5, tumekubaliana sasa kuanzisha SACCOS ya RUNALI. SACCOS hii itatusaidia sana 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 kwenye kukopeshana kwa riba ambazo ni nafuu kabisa, lakini yenye masharti ambayo sio makali sana, ambapo wanachama wetu sasa tutakusanya hela zetu pamoja, tutapata fursa ya kukopeshana kwa masharti nafuu na kwa riba nafuu. Kwa hiyo yale ambayo tunayafikiria na hata huu ununuzi wa magari, hii SACCOS inapoenda kukua, tutakuwa tunakopeshana hadi magari, tutakopeshana hadi mikopo ya kujenga maghala. Kama ambavyo umeona maghala mengi, kwa mfano kama mwaka huu kulikuwa na mvua nyingi, kuna baadhi ya maghala yameathirika, lakini kuna maeneo mengine hayana maghala. Hasa yale unakuta kwa mfano kama kwenye ukanda wa Kipelele kule Liwale, ni maeneo yako mbali sana. Tunahitaji maghala ambayo ni imara kwa ajili ya kuhifadhia korosho, ufuta na mbaazi na kadhalika.
Kwa hiyo tunahitaji tuwe na maghala imara ya kuhifadhia, mkulima anapokuja kuuza mazao yake tuwe na maghala ya kuhifadhia ambayo ni imara. Kwa hiyo tukianzisha hii SACCOS pia kwenye kukopeshana katika ujenzi wa maghala itatusaidia na vitu mbalimbali vya maendeleo ya chama. Kwa hiyo kwa upande wetu kama RUNALI, mambo kama hayo ambayo ameeleza mwenyekiti na hayo machache ambayo mimi nimeyaeleza ndio ambayo tumeona kwetu sisi ndio malengo yetu ya baadaye, na malengo mengine mengi kama aliyoeleza mwenyekiti, ikiwemo ujenzi wa hoteli, ikiwemo ujenzi wa shule. Tuko kwenye mchakato sasa, tunataka tuanzishe shule yetu ya sekondari. Tumeona fursa kwenye ukanda wetu huu, hamna shule za sekondari zile za kimataifa zile ambazo zina viwango vile vya kimataifa, ndio sisi tunataka tuanzishe shule ya sekondari yenye viwango vya kimataifa. Lakini pia kuna michakato ambayo tumeifanya, tunaifanya ambapo kuna viwanja ambavyo tumeplani kununua viwanja maeneo ambayo yamechangamka changamka kwa ajili ya uwekezaji, aidha kwa ajili ya kujenga maofisi na kukodisha maofisi au kujenga frame na kukodisha frame. Kwa hiyo ipo mipango mingi ambayo tumeifanya kama RUNALI. Kwa hiyo fedha zetu zile za ushuru sisi kama sisi tunazifanyia kadri kila mwaka tunazifanyia uwekezaji. Mwenyekiti ameeleza tuna viwanda, tuna kiwanda cha kukamua mafuta, mtakuja mtaona hapo mafuta ambayo tumeyakamua yana ubora mzuri, tena ni mafuta ya ufuta ambayo mafuta haya ni moja kati ya mafuta mazuri zaidi duniani, yana faida nyingi nyingi sana. Kwa hiyo sisi kwetu sisi kama RUNALI, mafuta ya ufuta ni brand yetu, mafuta ya ufuta ni utambulisho wetu. Kwa hiyo tuna kiwanda hicho cha kukamua mafuta ya ufuta, alizeti, karanga, lakini brand yetu kubwa sana na ambayo baada ya kumaliza shughuli mbalimbali za msimu tunataka tuyafanyie launching haya mafuta kwa ukubwa wake ili kuyatangaza, lakini pia kuhimiza sasa wanachama wetu na wao wawe wateja wa haya mafuta, kwa sababu tumezoea yani mafuta ya ufuta wanatumia matajiri tu, lakini haya mafuta yanapaswa atumie kila mmoja, na ni mafuta ambayo kiukweli ili kuweza kuongeza thamani haya mazao, sisi mafuta ya ufuta yatatusaidia sana sana sana. Kwa tuna kiwanda cha kufyatua cha kuzalisha vitabu. Vitabu vyetu sasa hivi hatupeleki kwa wazabuni kwenda kutuzalishia, tunazalisha wenyewe, lakini pamoja na vitabu vya wanachama vya wanachama majirani wa vyama majirani, vyama vikuu vya majirani ikiwemo Lindwambao, TAMCU, lakini pia tunawaomba na vyama vingine waje kutuunga mkono hichi kiwanda chetu cha kuzalisha vitabu, waje kuzalisha vitabu kwetu, kwa sababu bei zetu kidogo ni nafuu ukilinganisha na bei za wazabuni wengine. Kwa hiyo kama ambavyo umeona tuna plani nyingi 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 sana.
Ongezeko la bajeti Benki ya Kilimo, Building Better Tomorrow BBT, pembejeo bure kwa wakulima. Mbaazi zilizoitwa mboga tumeziuza kwa bei ya juu zaidi. Asante mama.
Kwa upande wa wanaoshirika, lakini pia niongelee wakulima wote wa Tanzania, lakini pia kwa mkoa wa Lindi. Tunashukuru sana kwa sababu ni miaka mitatu mfululizo tunapewa pembejeo bure. Hii inamaanisha namna gani Mheshimiwa Rais unavyowatetea wanyonge wenye kipato cha chini, kwa sababu kiasi kidogo tutakachopata pembejeo tayari kitatupa na sisi nguvu ya kutafuta kingine ili kuongezea pale ambapo umetupa. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Kiukweli hakuna zawadi nyingine kama sio kukutakia tu afya njema kwa kazi za kila siku, lakini kwa kuwatumikia Watanzania. Kubwa zaidi tunashukuru sana kwa sababu pembejeo zina gharama kubwa tumeona, lakini pia tumeona hata ongezeko la uzalishaji wa zao la korosho kwa upande wa misimu hii mitatu tumeona uzalishaji unaongezeka. Tukiangalia 2021 22 tulikuwa na tani chache sana za korosho Tanzania nzima, tani 100,000 karibu na 70,000. Lakini kwa upande wa korosho pia kwa msimu uliopita tumeona kutoka tani 290,000 saizi tumeenda kwenye tani 310,000. Kwa hiyo inamaanisha pembejeo ambazo tumezipokea zinaenda kuongeza uzalishaji.
Karibuni sana RUNALI.